That God is going to give you the strength to overcome this grief. Otherwise, be blessed, all those who've taken their time to come and mourn with us. Mbarikiwe.
In the class of 96, mimi ndio organizing secretary.
Oh, Mildred Iramwenya, aside from an alumni, Betty is my neighbor at school and at home. Mbarikiwe.
Yale yote ametenda, sitawacha kumsifu. Mema yake yanitosha, sitawacha kumsifu. Sitawacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitawacha kumsifu aliye mkombozi. Bwana Yesu asifiwe tena, asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Betty Ngala India. Tulikutana na Ngala in 2002, hapo ndo tulianza urafiki na then finally Ngala among the many, kura iliniangukia, Ngala akaniambia na kuoa. Then in 2003 tuweza kuoana kwa harusi kubwa sana pale Ibubi Church of God. Na nashukuru sana kwa mashemeji. Wakati Ngala aliniintroduce kwa ndugu zake, dada zake na cousin zake, kila mtu aliniangukia, hata nikashangaa, ai, hii furaha yote hii familia kwani iko namna gani? It was like, Betty, Betty, Betty all the time, Betty calls, kuja ututembelee hivi na hivi, na nikafurahia na tumekuwa tukiishi vizuri. My thanks goes to David India, my brother-in-law. Wakati Ngala aliniambia this is my brother, in fact David all the time ndiye alikuwa na sukuma that relationship, anaambia Ngala kila wakati. Ngala ananiambia David amesema nataka nikuoe, David amesema nikuoe next month, David amesema ukuje nyumbani, David amesema uache kazi Nairobi. So everything was just like David, David, David. Then another thanks goes to Mama Jane. Wakati Ngala introduce kwake akaniambia this is my mother. Huyu mama kila wakati alikuwa ananiambia msichana wangu utakuja lini, every now and then, ananihimiza nini nini every now and then hivyo, na ikawa tukaishi vizuri kwa amani hadi Ngala vile ametuacha. Ngala alianza kugonjeka in 2017. Then he proceeded on in 2018 when he was diagnosed with the serious liver problem. All along, we have worked with Ronald, each and every hospital. Hakuna hospitali sijajua hii Vihiga, Eldoret, Kisumu, yani throughout Western region. The journey of sickness was not easy. Since 2018, Ngala aligonjeka 2018, 19, 20, 21 was at the peak. Wakati nilimkimbisha, it was an emergency, nikamkimbisha Inuka, Africa ni Inuka, ambapo aliweza kufanyia upasuaji. Then after some, the surgery was successful. Then after some 2 months, Ronald Ngala alirudi kuwa normal kama kawaida, akaendelea na shughuli zake za kawaida. Na hapo tukakaa kidogo, 2022, 2023, 2024 was last year in October. My beloved husband alirudia the same same symptoms. Nilimkimbisha kama kawaida Premium Care Kisumu. Aliweza kulazwa hapo for 3 weeks, ambapo alitoka hapo ako sawa. Tumekaa na Ronald hadi this month, it was on 5th, on 4th, when Ronald alianza na complication, it was like malaria, ambapo unaona this is just normal malaria nini ni hivyo. Then after which ilibidi nimtafutie dawa. Kama ye kawaida si mtu wa kwenda hospitali, lazima ubembeleze ubembeleze.